Akamuboria omonene titomanyeti. Give us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu, neema
With one heart we give this offering.
Kiamabera nigo keregesie.
Habari za wakati huu rafiki na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nikukaribishe katika wasaa mzuri wa kuweza kubarikiwa na zile nyimbo zenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Nyimbo kumi bora ya siku hii ya leo imewadia tena baada ya kuweza kupokea kura kutoka kwako. Nikushukuru sana wewe ambaye ulitumia muda wako kuweza kupiga kura kufanikisha kipindi cha siku hii ya leo. Kumbuka namba yetu ni 0679986607. Nami ndiye Prince Emmanuel ambaye ninakualika kuweza kutembea pamoja nami siku hii ya leo tuweze kubarikiwa pamoja. Ninazo nyimbo 10 ambazo wewe umezipigia kura na niko tayari kabisa kuweza kukudondoshea kuanzia nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza. Lakini pia sijakutenga rafiki ambaye yumkini kwa namna moja au nyingine ulikosa kuweza kutazama kipindi kilichopita. Basi ninakupitisha hapa kwa haraka haraka kujua kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 10 juma lililopita, alafu tutasafiri pamoja katika nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza juma hili ama katika kipindi siku hii ya leo. Karibu.
Down at the cross where my Savior died, down where for clean. Lengo langu ni moja, nitumike kwa kazi yake. Vita alishinda, akarudi kwa furaha. Furaha yake ilitoweka binti yake alipomlaki, akaikumbuka na adhiri yake uzito wa usiyatazamia ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa hayatai.
Ni wakati wa ibada, wa kusikia neno, sauti yako.
Hebu fungua njia, watu wako wakuone.
Si unajua mambo yetu hayaendi Mungu, hayasongi bila wewe Baba.
Hebu fungua njia, watu wako wakuone.
Kama kuna makosa tumeyatenda,
Na imani nitaimba wimbo mpya, wimbo wa washindi, nifikapo kando ya bahari ya kioo. Wako wapi mashujaa wa imani ya mbinguni? Mfano wake Eliya na Elisha manabii. Uaminifu wa kufanya uwe huru kila unapopita, wasione doa. Hivi nilivyo ni Mungu, ni yeye kaniwezesha, ni Mungu mwenye uweza.
hivi nilivyo Mungu, ni wewe Mungu, wewe muweza Baba.
Baada ya kuweza kusafiri nami kukupitisha kutazama mambo yalivyokwenda juma lililopita, basi nikukaribishe kwa uzuri kuwa nami katika nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza juma hili. Kumbuka namba yetu ni 0679986607. Na namba hii tafadhali usinipigie simu hivi sasa, niko studio sasa, tuko mubashara. Kwa hiyo nitumie ujumbe mfupi. Ninachohitaji ni kura yako. Usinipigie simu, nitumie ujumbe mfupi. Hata kama unahitaji kuweza kuzungumza nami, chati nami basi kwa uzuri, nitaweza kukujibu kwa haraka, lakini usipige simu kupitia namba hii, maana haitaweza kupokelewa. Naamini ya kwamba tumeweza kusikilizana. Na sasa nikusogezee kwa uzuri nafasi ya 10 juma hili, ambayo hii imekwenda moja kwa moja mkoani Shinyanga pale Kahama. Nimebarikiwa sana kuweza kuwapata kuwatazama live wakifanya huduma ya uimbaji kwaya ya Nyahanga, ambao leo hii katika chati Ya 10 bora wamekamata nafasi ya 10 na wimbo wao unaosema Hosana. Lakini pia tutakwenda kuweza kuwatazama waimbaji kwaya ya Nyegezi kutoka pale jijini Mwanza, marafiki zangu hawa, na wimbo wao unaosema Mwanangu, ikiwa ni mara ya pili kuendelea kupata wimbo huu. Juma lililopita walipata kuingia katika chati hii na naamini ya kwamba wamebaki king'ang'anizi katika chati ya 10 bora. Na nafasi ya 8 juma hili imekamatwa na waimbaji wa kundi la Jehovah Shalom kutoka pale nchini Uganda. Down at the Cross ndio wimbo ambao tutakwenda kuweza kutazama katika nafasi hiyo ya 8. Na nafasi ya 7 juma hili imekamatwa na The Light Bearers, Lengo Langu. Wimbo ni mpya lakini umepata nafasi ya kubaki katika chati ya 10 bora katika nafasi hiyo ya 7. Utakumbuka juma lililopita ilikamata nafasi ya 9. Naam, nikupitishe tena katika nafasi ya ngapi? Nafasi ya 6. Sara Uwera, mwimbaji ambaye anaimbia kwaya ya Ambassador of Christ kutoka pale nchini Rwanda, pale Kigali. Basi hivi sasa anajitambulisha kwako tena kuweza kutazama na kusikia nyimbo ambazo ameimba yeye binafsi. Na miongoni mwa nyimbo hizo ni pamoja na wimbo huu unasema Nitashinda. Ni wimbo ambao umepata nafasi tena ya kuingia katika chati ya 10 bora katika nafasi ya 6, na mwimbaji Sara Uwera ndiye ambaye anaweza kukubariki hivi sasa katika nafasi ya 6. Basi ni kusihi ya kwamba tuweze kuendelea kubarikiwa na kutazama wimbo huu. Lakini pia tutakwenda kuweza kuitazama nafasi ya 5 ambayo imekamata na waimbaji wa YA Nyarugusu kutoka Geita. Wimbo wao unaosema nyimbo 4 ndio wimbo ambao tutakwenda kuweza kubarikiwa nao. Na sasa ni kuruhusu sasa kuitazama nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 5. Kumbuka namba yetu ni 06 79 98 66 07. Barikiwa.
Ilikuwa shangwe kuu siku ile Yesu akiingia Yerusalemu, watu walipaza sauti kwa furaha wakimshangilia Mkombozi. Walitandaza nguo zao chini, wana matawi ya mitende. Hawakujali wale punda watachafua nguo zao, walishangilia. Tazama binti Sayuni, mfalme wako yuaja, mpole mnyenyekevu, amepanda punda. Hosana juu mbinguni, hosana na duniani, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Tazama binti Sayuni, mfalme wako yuaja, mpole mnyenyekevu, amepanda punda. Hosana juu mbinguni, hosana na duniani, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Najaribu waza siku nyingine warudi pekee mjini, badala ya shangwe kama vile mwanzo, wanafukuzwa kwa fimbo na mawe. Ndivyo ilivyo kwetu leo sisi tunapotembea bila Yesu. Heshima, utukufu, sifa sio zetu, ni za Yesu, anastahili. Tazama binti Sayuni, mfalme wako yuaja, mpole mnyenyekevu, amepanda punda. Hosana juu mbinguni, hosana na duniani, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Tazama binti Sayuni, mfalme wako yuaja, mpole mnyenyekevu, amepanda punda. Hosana juu mbinguni, hosana na Amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Kuna siku moja tena atarudi kuja kutuchukua kwenda mbinguni, akija nao mwaliko wa malaika, sherehe ya ajabu hujawahi ona, waliolala mavumbini wote watanyanyuka kwa furaha. Tulio hai tuliofua mavazi kwa damu ya Yesu tutashangilia, tutamlaki kwa shangwe wote tukishangilia, huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngoja. Hosana juu mbinguni, hosana na duniani, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Tutamlaki kwa shangwe wote tukishangilia, huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngoja. Hosana juu mbinguni, hosana na duniani, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Tutamlaki kwa shangwe wote tukishangilia, huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngoja. Hosana juu mbinguni, hosana na duniani, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Tutamlaki kwa shangwe wote tukishangilia, huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngoja. Hosana juu mbinguni, hosana na duniani, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi. Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi.
Mwanangu, sikia maneno yangu, natamani uwe mfano mzuri kila unapopita. Usiwe kama vijana wa ulimwengu wasiomcha Mungu, maana mwisho wa dunia wote wataangamia.
Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi. Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi.
Wahitaji, utakuwa umemtendea Bwana wa mbinguni. Ujira wako uko kule mbinguni kwa Baba mwenyewe, huko ndiko utavalishwa taji iliyo na nyota.
Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi.
Mwanangu,
Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi.
wanangu, zingatieni,
Ndiyo yote yale unayoyafundisha Baba,
msifanye ukaidi wanangu, mtaishi maisha mazuri bila malalamiko.
utaishi maisha mazuri bila malalamiko.
Mkiwa wapole nitawaombea kwa Baba juu mbinguni.
Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi.
Usiyatazame
Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha.
mwanangu, mwanangu, wakati mwingine madanganyo hayo hayataisha.
Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi.
Wengi muda wao.
Tulikoandaliwa mema mengi hayaishi. Tulikoandaliwa mema mengi hayaishi. Tulikoandaliwa mema mengi hayaishi. Down at the cross where my Savior died, down where for cleansing from sin I cried, there to my heart was the blood applied. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory, glory to His name. Glory, glory to His name. Glory, glory to His name. Tangu nilipomjua Yesu kanibadilisha, Kazi yake. Lengo langu ni moja, anifanye apendavyo. Lengo langu ni moja, watu wengi wamuone Yesu, Yesu. Lengo langu ni moja, niwafikie wenye mahitaji. Lengo langu ni moja, nitumike kwa kazi yake. Lengo langu ni moja, anifanye apendavyo. Lengo langu ni moja, watu wengi wamuone Yesu, Yesu. Lengo langu ni moja, niwafikie wenye mahitaji. Uhai wangu ni bure, fedha na mali, majigambo, vyeo na nguvu havitanisaidia, navitoa vyote kwake ili avitumie, aweze kuwavuta waje kwake. Uhai wangu ni bure, fedha na mali, majigambo, vyeo na nguvu havitanisaidia, navitoa vyote kwake ili avitumie, aweze kuwavuta waje kwake. Lengo langu ni moja, nitumike kwa kazi yake. Lengo langu ni moja, anifanye apendavyo. Lengo langu ni moja, watu wengi wamuone Yesu, Yesu. Lengo langu ni moja, niwafikie wenye mahitaji. Lengo langu ni moja, nitumike kwa kazi yake. Lengo langu ni moja, anifanye apendavyo. Lengo langu ni moja, watu wengi wamuone Yesu, Yesu. Lengo langu ni moja, niwafikie wenye mahitaji. Kwa pamoja tunaungana kutangaza ukuu wake. Kwa pamoja na upendo, tutumike kwake Yesu. Kwa pamoja tunaungana kutangaza ukuu wake. Kwa pamoja na upendo, tutumike kwake Yesu.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wake ndiyo wangu. Nimwogope nani? Nimwogope nani?
Jeshi lijapotaka pigana nami, moyo wangu hauogopi, nimefichwa kwake. Yeye ni ngome ya uzima wangu, msingi imara wokovu wangu. Ni mhofu nani? Ni mhofu nani? Nitashinda, kwani yupo Yesu anishindiaye milele. Nguvu zake zimetanda mahali pote, hata nikishindwa atanishindia. Nitashinda, kwani yupo Yesu anishindiaye milele. Nguvu zake zimetanda mahali pote, hata nikishindwa atanishindia. E Bwana, nifundishe njia yako, niongoze katika njia kweli iliyonyoka, na kungoja Bwana niwe hodari katika yote, sitetereke, nitabaki kwako. Wewe ni ngome ya uzima wangu, msingi imara wokovu wangu. Ni mhofu nani? Ni mhofu nani? Nitashinda, kwani yupo Yesu anishindiaye milele. Nguvu zake zimetanda mahali pote, hata nikishindwa atanishindia. Nitashinda, kwani yupo Yesu anishindiaye milele. Nguvu zake zimetanda mahali pote, hata nikishindwa atanishindia.
Ninazo nyimbo nne nataka nikueleze, ambazo Biblia imeandika habari zake, zanifurahisha nyimbo hizo nne, sio kwamba ziko peke yake, lakini ni kuu sana.
Wimbo huo wa kwanza ni ule ulioimbwa wakati mbingu na nchi zilipomalizwa kuumbwa.
Jeshi la mbinguni likashangilia, lakini mimi sikuwepo wimbo huo ulipoimbwa.
Wimbo huo wa pili uliimbwa usiku wakati Yesu alipozaliwa hulini mwa ng'ombe.
Ng'ombe kondeni, ajabu, muziki gani huu tunaosikia hivi leo?
Wachungaji kondeni walistaajabu. Bethlehemu leo amekwisha zaliwa, ambaye ndiye tumaini la ulimwengu wote.
Bethlehemu amezaliwa, atakayechukua dhambi ya ulimwengu, lakini mimi sikuwepo wimbo huo ulipoimbwa.
Atakayechukua.
Wimbo huo wa tatu kaibishwa mwovu alipolinda kaburi ili Yesu asifufuke.
Wimbo, wimbo, uke ajabu, ogopa, wimbo ukapigwa, sasa Yesu hayumo tena kaburini.
Tetemeko ajabu, shetani akaogopa. Alipolikanyaga lango lile la mbingu, sauti za shangwe na mvumo zikatawala mbingu.
Lango la mbingu, Yesu Mwokozi. Ameshinda, mauti imeshindwa, haina tena nguvu, Mimi sikuwepo wimbo huo ulipoimbwa.
Aha.
Sasa sikia.
Wimbo huo wa nne mzuri mtamu, ambao sikio la mwanadamu halijasikia. Hosana, hosana, jina lake ni kuu.
Hosana ni kuu, utukufu una yeye mwana kondoo Bwana Yesu.
Nina habari njema, huu wimbo wa nne itakuwa ni nafasi yangu na mimi kuimba.
Njema ni wimbo wake Musa na huyo mwana kondoo, nitauimba kwenye zile barabara za dhahabu.
Nina habari njema, nitauimba wimbo ambao hata malaika watabaki ni shanga.
Njema wimbo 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 wimbo, ha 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 ha, ni wimbo wake Musa na huyo mwana kondoo, nitauimba kwenye zile barabara za dhahabu.
Nina habari njema, nitauimba wimbo ambao hata malaika watabaki ni shanga.
Njema wimbo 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 wimbo, ha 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 ha, ni wimbo wake Musa na huyo mwana kondoo, nitauimba kwenye zile barabara za dhahabu dhahabu, nitauimba kwenye zile barabara za dhahabu dhahabu, nitauimba kwenye zile barabara za dhahabu dhahabu, nitauimba kwenye zile barabara za dhahabu.
Nitaimba, nitaimba.
Asante kwa kuendelea kuwa pamoja nami katika nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 5, na sasa ndio wakati wa kuweza kuzipitia nafasi nyingine zilizosalia. Kabla ya kukupitisha, nikukumbushe tu ya kwamba namba yangu ya kutuma ujumbe mfupi, na ujumbe huo uwe umeandika jina la wimbo na jina la mwimbaji aliyeimba wimbo huo. Ni maneno hayo tu machache, halafu nitumie kupitia namba 0679986607. Sasa nafasi ya 4 juma hili imekamatwa na waimbaji wa Zabron Singers na wimbo wao unaosema Imenigharimu ndio wimbo ambao umekamata nafasi ya 4 juma hili, na nafasi ya 3 imekwenda kwa Wavunaji, kundi hili wanakwambia Kusudio. Na nafasi ya pili ambayo tutakwenda kuweza kuitazama katika chati ya 10 bora siku hii ya leo ni kutoka kwa wanafunzi wa shule ya Geita Adventist kutoka pale Geita, na wimbo wao unasema Uaminifu. Nitarejea hapa kukutangazia nafasi ya kwanza kabla ya kukushukuru na kukuaga rasmi katika kipindi siku ya leo. Twende tukabarikiwe na nafasi hiyo ya 4 mpaka nafasi ya pili.
Imenigharimu sana mimi kuwa hapa, acha Mungu awe Mungu. Tangu kuzaliwa kwangu, ujana uzee, hajawahi mimi acha.
Kwenye giza kaniwekea nuru, nisihangaike. Kwenye shida hutengeneza njia, watu wake tunapita.
Nimekuja kugundua ni mbali umenileta, acha Mungu nikusifu. Mimi sina Mungu mwingine wa kunitendea haya, hakika wanikumbuka.
Hivi nilivyo ni Mungu, ni yeye kaniwezesha, ni Mungu mwenye uweza.
Hivi nilivyo Mungu, ni wewe Mungu, wewe ni muweza Baba. Hey,
Taendelea kuvuka popote, niko na Mungu, ni Mungu yuko na mimi.
hey, Mungu, Mungu na mimi,
Ni mengi nimepitia na leo kufika hapa, kama si Mungu ni nani?
Shapitia, leo niko hapa, wadhani nani tena
Mengi akanivusha na baraka zikapanda, wadhani Mungu ni nani?
kanivusha, nazo zikapanda. Mungu ni nani?
Ni nani? Ni nani? Wadhani Mungu ni nani? Ni nani?
yeye ni nani tena? Dhani Mungu ni nani? Mungu ni nani?
Kuzihesabu tu siku ni nguvu za Mungu, ndiyo maana niko hai.
Sikumlipa chochote. Wakati wa Mungu unapofika umefika.
Nilipokuita hukusita, ulisema nami. Ninakushukuru, umenipa maisha mazuri.
Nimekuja kugundua we ni Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka yote. Sababu niko na wewe, sina hofu na mashaka, vita si yangu ni yako.
Hivi nilivyo ni Mungu, ni yeye kaniwezesha, ni Mungu mwenye uweza.
Hivi nilivyo Mungu, ni wewe Mungu, we ni muweza Baba. Hey,
Taendelea kuvuka popote, niko na Mungu, ni Mungu yuko na mimi.
hey, Mungu, Mungu na mimi.
Ni mengi nimepitia na leo kufika hapa, kama si Mungu ni nani?
Shapitia, leo niko hapa, wadhani nani tena?
Mengi akanivusha na baraka zikapanda, wadhani Mungu ni nani?
Kanivusha nazo zikapanda, Mungu ni nani?
Hivi nilivyo ni Mungu, ni yeye kaniwezesha, ni Mungu mwenye uweza.
Hivi nilivyo Mungu, ni wewe Mungu, we ni muweza Baba. Hey,
Taendelea kuvuka popote, niko na Mungu, ni Mungu yuko na mimi.
hey, Mungu, Mungu na mimi.
Ni mengi nimepitia na leo kufika hapa, kama si Mungu ni nani?
Shapitia, leo niko hapa, wadhani nani tena?
Mengi akanivusha na baraka zikapanda, wadhani Mungu ni nani?
Kanivusha nazo zikapanda, Mungu ni nani?
Ni nani? Ni nani? Wadhani Mungu ni nani?
Utabaki kuwa Mungu.
Ni kusudio la Mungu tuwe salama, alipoumba dunia ya kupendeza. Tabu, vifo ni matokeo ya dhambi, ni uasi wa sheria tulizopewa. Ni kusudio la Mungu tuwe salama, alipoumba dunia ya kupendeza. Tabu, vifo ni matokeo ya dhambi, ni uasi wa sheria tulizopewa. Tazama miaka ya kuishi ni 70, na tena tukiwa nazo nguvu 80, ndani yake zimejawa tabu na huzuni. Pamoja na yote bado lipo tumaini. Heri wafu wafao leo katika Bwana, Huvumilia kwa Baba yake msamaha hutuombea. Anasema mpe muda, kesho ataungama. Barabarani ajali nyingi twaepushwa, kwa magonjwa wengine walala tunapona. Tengeneza njia zako muda ungalipo, maisha yako yawe hazina juu mbinguni. Uhai wetu leo ni nafasi ya pekee kufanya uchaguzi juu ya maisha yetu, kuishi tupendavyo tupotee milele, kuwa Wakristo bora, kuingoja ahadi. Uhai wetu leo ni nafasi ya pekee kufanya uchaguzi juu ya maisha yetu, kuishi tupendavyo tupotee milele, kuwa Wakristo bora, kuingoja ahadi. Uwe Mkristo bora, uingoje ahadi. Ya kumlaki Bwana atakaporejea.
Muda mwingi najiuliza, kwa nini wanaojua hawasemi huko mitaani,
Najiuliza, hawasemi huko mitaani, maneno kidogo, wasiojua, maneno mengi, kumbe wasiojua ni kama
maneno kidogo, wasiojua, maneno mengi, kumbe wasiojua ni kama debe tupu lisilokuwa na chochote. Uaminifu wa kufanya uwe huru kila unapopita, wasione doa. Mahusiano yako na watu wengine yapaswa kuwa bila lawama. Uaminifu wa kufanya uwe huru kila unapopita, wasione doa. Mahusiano yako na watu wengine yapaswa kuwa bila lawama. Mara nyingi waaminifu hawasemi, kwa kweli waaminifu hawasemi.
Hawasemi, hawasemi, ahadi kidogo, hutimiza sana, na wakitoa kutoa kwa moyo
Ahadi kidogo hutimiza sana, na wakitoa toa kwa moyo, wale wasio waaminifu. Ahadi nyingi ila vigumu kutimiza. Uaminifu wa kufanya uwe huru kila unapopita, wasione doa. Mahusiano yako na watu wengine yapaswa kuwa bila lawama. Uaminifu wa kufanya uwe huru kila unapopita, wasione doa. Mahusiano yako Na watu wengine yapaswa kuwa bila lawama. Je, umewahi toa ahadi kwa wale walio wahitaji, wakiamini umewaokoa kwa mahitaji walionayo, kama kwa kweli hujatimiza, fikiria ungalikuwa wewe. Uaminifu wa kufanya uwe huru kila unapopita, wasione doa. Mahusiano yako na watu wengine yapaswa kuwa bila lawama. Uaminifu wa kufanya uwe huru kila unapopita, wasione doa. Mahusiano yako na watu wengine yapaswa kuwa bila lawama. Kumbe wasiojua ni kama debe tupu lisilokuwa na chochote. Wale wasio waaminifu, ahadi nyingi ila vigumu kutimiza. Kama kwa kweli hujatimiza, fikiria ungalikuwa wewe.
Asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kunitumia ujumbe wako kupitia namba yangu 0679986607, 0679986607. Nimeshukuru sana kwa kuendelea kuona ujumbe wako na kura yako ikiendelea kumiminika. Basi kabla ya kukuaga, nikwambie tu ya kwamba nafasi ya 10 juma hili imekamatwa na waimbaji wa Nyahanga kutoka pale Shinyanga na wimbo wao unasema Hosana. Lakini Mwanangu kutoka kwao Nyegezi kutoka jijini Mwanza walikamata nafasi ya 9. Nafasi ya 7 ilikwenda kwa Jehova Shalom kutoka pale nchini Uganda. Down at the Cross ndio wimbo ambao umetoka kuutazama, lakini pia tumetazama katika nafasi ya 7 The Light Bearers, Lengo Langu. Nafasi ya 6 imekwenda moja kwa moja kwa Sara Wera na wimbo wake unasema Nitashinda. Nyimbo 4 kutoka kwao YA Nyarugusu uliweza kuutazama katika nafasi ya 5, na nafasi ya 4 ilikwenda kwao Zabron Singers, imenigharimu sana. Nafasi ya 3 ulitazama naamini kwa uzuri sana kutoka kwa Wavunaji kundi hili na wimbo wao unaosema Kusudio, lakini pia naamini uliweza kutazama wimbo kutoka kwa Geita Adventist High School. Basi kabla ya kuweza kukuaga, niwashukuru hawa ambao wamenitumia ujumbe mfupi kuonesha kwamba wako pamoja nami na wanabarikiwa zaidi. Nikushukuru sana Margaret Kashasha kutoka wapi? Hujasema uko wapi, lakini nikushukuru sana, ujumbe wako nimeuona. Lakini pia nimshukuru Mama Baraka ambaye amenitumia ujumbe, nikushukuru sana, na wengine wengi ambao umebarikiwa na kipindi hiki hata kunitumia ujumbe mfupi. Ninafarijika sana kuweza kuona kwamba kumbe tuko pamoja. Basi nikwambie tu ya kwamba piga kura yako sasa. Namba yangu ni 0679986607. Tafadhali usipige simu kwenye namba hii, ila cha msingi cha kufanya wewe kama unahitaji kuzungumza nami, tumia ujumbe mfupi. Kama una maoni, una ushauri, unahitaji tuzungumze maelekezo zaidi, basi nitumie ujumbe mfupi, nitakujibu kwa haraka. 0679986607. Timu yangu inayofanikisha kipindi hiki cha 10 Bora ndio inayoratibu kura yako na kuweza kuzihesabu kuanzia sasa. Nafasi ya kwanza ambayo ninakuacha nayo inatoka kwao Hosana Family na wimbo unasema Nadhiri. Mimi naitwa Prince Emmanuel, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami na nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyofuata kutoka hapa Hope Channel Tanzania. Asante na kwaheri.
Kinachoumiza moyo, Yefta aliposimama kupigana na Waamoni, aliweka nadhiri kwake Bwana, nikirudi e Bwana na amani nyumbani mwangu, kitakachonilaki cha kwanza nitakisongeza kwako, kiwe chako Bwana wangu, nikutolee sadaka ya kuteketeza. Kisa kizito kinachoumiza moyo, Yefta aliposimama kupigana na Waamoni, aliweka nadhiri kwake Bwana, nikirudi e Bwana na amani nyumbani mwangu, kitakachonilaki cha kwanza nitakisongeza kwako, kiwe chako Bwana wangu, nikutolee sadaka ya kuteketeza. Vita alishinda akarudi kwa furaha, furaha yake ilitoweka binti yake alipomlaki, akaikumbuka na adhiri yake. Uzito wa nadhiri aliujua Yefta, licha ya machungu yake alitimiza kwa kuumia moyoni, alimtoa binti yake kuwa kafara sawa na ile nadhiri yake. Vita alishinda akarudi kwa furaha, furaha yake ilitoweka binti yake alipomlaki, akaikumbuka na adhiri yake. Uzito wa nadhiri aliujua Yefta, licha ya machungu yake alitimiza kwa kuumia moyoni, alimtoa binti yake kuwa kafara sawa na ile nadhiri yake. Fikiri wewe mara ngapi umeahidi, ahadi yako hujaitimiza. Japo waona waelemewa, usikubali ipite bure. Nadhiri yako itimize hata kama ni ngumu. Fikiri wewe mara ngapi umeahidi, ahadi yako hujaitimiza. Japo waona waelemewa, usikubali ipite bure. Nadhiri yako itimize hata kama ni ngumu. Uzito wa nadhiri aliujua Yefta, licha ya machungu yake alitimiza kwa kuumia moyoni, alimtoa binti yake kuwa kafara sawa na ile nadhiri yake.
Itimize hata kama ni ngumu. Kuna habari njema kutoka juu. Tomasi akamwoboria omonene titomanyeti. Us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu, neema